Dhidi ya Simba Sports, mchezo wa nusu fainali ya pili ya Ngao ya Jamii ambayo mchezo hapa mkoani Tanga. Matokeo mmeyapokeaje na mnadhani wapi mlikwama?
Kwanza nilikuwa naongea na daktari wa timu, amesema sitaki kuuliza maswali magumu. Na pressure naweza nikadondoka. Lakini natania, kiujumla ulikuwa ni mchezo mzuri, tumepambana lakini haikuwa bahati yetu leo. Mmeona tumeonyesha upinzani mkali, kikosi kimepambana, fighting spirit ilikuwa iko juu sana. Dakika 90 zilikuwa ngumu, si kwa Simba peke yake, hata kwetu pia, na ndio maana umeona hatukuweza kupata matokeo kwa maana ya kushinda, lakini pia Simba kuweza kupata goli mpaka penalty. Ni bahati mbaya, penalty hazina mwenyewe, yote anaweza akapoteza. Nipige nikupige, mwenye bahati anapata bahati. Kwa sisi tumepoteza upande wa penalty, lakini kwa ujumla game inaridhisha na imeonyesha upinzani mkali.
Hussein, imeonekana Gadiel Michael leo hii wengi wanasema amezaliwa upya. Mmempikaje Gadiel Michael akarudi kwenye ubora wake?
Gadiel Michael ni mchezaji mzoefu, ni mchezaji mzuri sana na amepata nafasi nyingine ya kuonesha ubora wake. Kwa anachokifanya ni kuonesha ubora wake, wala si kwamba amezaliwa upya au ametengenezwa upya, ni kuonesha na kuthibitisha kwamba bado ni mchezaji bora na ana kiwango cha kucheza si hapa tu nyumbani, hata katika mechi za kimataifa. Tutamtumia sana na tunamtegemea kuwa naye katika michuano ya kimataifa kwa ajili ya kutusaidia kufikia malengo ambayo tumejiwekea.
Kiwango hichi mmefurahishwa nacho ambacho mmecheza mchezo wa leo kuelekea michezo ya ligi kuu ya NBC ambayo iko karibu?
Kabisa kabisa. Na sio sisi tu. Nadhani hata waliotazama game wamefurahi, wameona timu imepambana, imeonyesha kiwango kikubwa, imeonyesha upinzani mkali, na simu yangu hapa ina vibrate sana. Ni pongezi hizi. Tanga hamna baridi, sio kama simu inasikia baridi. Ni salamu za pongezi ambazo zinaingia kutoka maeneo mbalimbali. Nimeona watu wakitupongeza na hii inaenda kuichukua kuipeleka kwa wachezaji kambini, kwa sababu inawezekana unajua wachezaji sio kama mashabiki au sio kama watu wa nje. Mchezaji anapopambana dakika 90 alafu baadaye anakuja anapoteza mchezo labda kwa penalty, anajisikia vibaya, wanaona kama amefanya makosa. Kwa hiyo nitaenda nitawaonesha namna ambavyo watu wameridhika na wamefurahi ili kwenda kuwajengea ule na kwamba amefanya vizuri.
Masanza, mechi inayofuata ni jambo halijaisha bado, mnaenda kucheza na Azam FC. Mnajiandaaje na mmejiandaaje kisaikolojia kupoteza kwa leo, tena kwa game ya namna gani?
Hatukutarajia kwanza kama tungepoteza mchezo wa leo, kwa sababu tulikuwa tumejiandaa vya kutosha, tukiamini tunaenda kupambana mpaka kwenda hatua ya fainali na ikiwezekana kuchukua ngao, lakini hatukufanikiwa hilo. Kwa hiyo sasa hivi tunarudi tena kwenye meza ya kujipanga upya na tunaamini mchezo wa kutafuta nafasi ya tatu hautakuwa mrahisi. Kwa hiyo tunaenda kujipanga upya na kwenda kupambana. Mapambano hayajaisha, mapambano yanaendelea mpaka mwisho.
Hussein, vipi kuhusu Bruno Fernandes, Bruno ambaye tunamwona yuko juu, hatujui taarifa yake, anaumwa ama ndo bado yuko honeymoon?
Taifa takwimu
Bruno Fernandes.
Gomez.
Bruno Gomez.
Bruno Gomez haumwi, yuko vizuri, hana majeraha. Kilichosababisha asicheze leo ni kwa sababu alichelewa kuwasili kwenye mazoezini kikosi, kwa maana alikuwa safarini. Wenzake waliripoti mapema kambini, yeye hakuwepo kambini kabisa kipindi cha maandalizi ya pre-season, lakini pia hata Tanga hapa hakuwahi mapema kama wenzake. Kwa hiyo kocha hakuweza kumpanga kwenye mechi kubwa kama hii, mechi ngumu, mechi yenye pressure, kwa sababu bado hakuweza kuconnect na wenzake vizuri. Tunaamini kadri anavyokaa, nadhani kuanzia michezo ya ligi itakapoanza ligi kuu ataanza kuonekana uwanjani.
Hussein, leo ni mchezo wa kwanza wa Singida wa mashindano ambao mmeiona mkiwa mmefanya usajili mkubwa kwa ajili ya kutazama pia kimataifa. Kwa namna ambavyo timu imecheza, unaiona ligi kuu ikiwania ubingwa au nafasi za juu tu?
Kwanza mpaka sasa hivi ni kama tumeshatengeneza level ya nafasi tatu za juu, kwa maana ya timu yetu ukiangalia kwa ubora performance hii hapa, ukiangalia mechi za kirafiki ambazo tumecheza, nafasi ya pili tukiwa nafasi ya kwanza kwa maana ya ubingwa, maana yake tumefikia malengo na ndio malengo ambayo tumeyaweka msimu huu.
Zungumza sasa na Wanasingida ambao wanaifuatilia.
Kwa matokeo haya ambayo yametokea katika mashindano ya ngao tumetoka, yasiwavunje moyo, na najua wengi wamefurahishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa. Tumejaribu, tumeonyesha uthubutu, tumeonyesha kwamba timu inataka nini. Nadhani hii inaenda kujenga hata moyo kwa mashabiki, kwa sababu wanaamini timu inaenda kupambana mpaka mwisho. Yapo malalamiko mimi siwezi kuyasema, lakini watu wameona mpira umechezwa hadharani. Sisi tunaenda kufanyia kazi yale ambayo kuna mapungufu. Nafikiri benchi letu la ufundi litakuwa limeona mambo ambayo kama yana udhaifu ya kiufundi, tunaenda kufanyia kazi, lakini kikubwa wamepata timu nzuri na tunaamini kupitia mechi hii tumevuna mashabiki wa kutosha.
Ni kweli?